And I want to ask the president to immediately dissolve the National Assembly and call for elections within 90 days. I know people will argue that there is no IEBC, but remember, we are party to many international treaties. We can ask the AU, that is African Union, the East African Community, or the UN, to send 9 commissioners to oversee the elections. The first point will be to update the voter register within 30 days and thereafter conduct fresh elections. Members of parliament who served barely 2 years can be compensated on their remaining term. It is not tenable that
Naam, mtazamaji, huyo ni mbunge wa eneo la Nyaribari Masaba, namzungumzia Mheshimiwa Daniel Manduku ambaye anasema kwamba sasa wakati umeweza kufika kwa Rais William Ruto kuweza kuvunjilia mbali bunge la kitaifa ili Wakenya waweze kupiga kura tena ya kuweza kuwachagua wabunge wengine. Na kulingana na mbunge huyo anasema kwamba sasa wabunge wameshindwa kuweza kutimiza ahadi zao, ambapo hata walishindwa kuweza ama walilazimisha mswada wa kifedha kuweza kupitishwa kwa lazima, jambo ambalo limeweza kusababisha maandamano makubwa hapa nchini Kenya. Na kikatiba ni kwamba huenda Rais William Ruto ana mamlaka makubwa ya kuweza kuvunjilia mbali bunge, na ambapo sasa wengi wa Wakenya wanajiuliza maswali chungu nzima kwamba endapo Rais William Ruto atakuwa anavunjilia mbali bunge la kitaifa, je, tume ya uchaguzi itabuniwa lini na uchaguzi wenyewe utafanyika lini? Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba mbunge huyu anasema jambo la busara ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekadhabishwa sana na wabunge ambao waliweza kupiga kura mswada wa mwaka 2024 ambapo waliweza kupitisha mswada huo, na jambo hilo likaweza kuwakadhabisha Wakenya na hata kuweza kufanya maandamano, na ambapo siku ya jana Rais William Ruto aliweza kutupilia mbali mswada huo akisema kwamba hataweza kutia saini. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unakubaliana na mbunge huyo Daniel Manduku ambaye anasema kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kuweza kuvunjilia mbali bunge ili Wakenya waweze kupiga kura tena ya kuweza kuwateua wabunge, na ambapo huenda wabunge wengi wakapoteza nafasi zao endapo kura zitakuwa zinapigwa tena?